Watu watano wamekufa na watatu kujeruhiwa baada ya kuangukiwa na kifusi wakiwa wanaendelea na kazi ya kuchimba madini kwenye mgodi uliopo kwenye machimbo ya madini ya dhahabu yaliyopo kijiji cha Ulata, kata ya Wasa, wilayani Iringa. Kaimu kamanda wa polisi mkoani Iringa, Prudensiana Protas, amesema tukio hilo limetokea majira ya mchana kwenye moja ya mashimo ya mgodi huo unaokadiriwa kuwa na wachimbaji wadogo zaidi ya 1000. Irene Mwakalinga kutoka Iringa ana taarifa zaidi.
Kawaida yetu tunasimamishaga kazi
Huu ndio mgodi uliosababisha vifo vya wachimbaji wadogo watano na hivi sasa umefungwa kutokana na kuhatarisha maisha ya watu. Kiongozi wa wachimbaji hao wadogo maarufu kama Wana Apollo Chinene Madeha anasema kuwa wakati ajali inatokea kulikuwa na watu 9 ndani ya mgodi ambapo 4 walinusurika.
jinsi ilivyo kwa kule chini ni mita kama 50. Lile tatizo likawa limejitokeza, tumeenda kuangalia baadhi ambao tuliwasaidia wenzetu wawili na wenzetu wale waliopoteza maisha ni watano. Kwa hiyo jumla waliokuwepo chini jumla walikuwa 9. Wawili wakawa wametoka, waliwahi kufanya nini? Kutoka, wakatoa taarifa. Hao wengine 7 ndio wakawa wamebaki kule chini. Katika kuokoa tukapata tena majeruhi mwingine pale pale wakati tunaokoa.
Kaimu kamanda wa polisi aliambatana na maafisa wengine waandamizi wa usalama wa wilaya ya Mufindi na mkoa wa Iringa ametembelea eneo la tukio kuwapa pole wachimbaji hao na kuona ni namna gani serikali itawasaidia wasiendelee kupatwa na maafa.
Tukaona ni vyema tufike huku kwanza tuwape pole na vile vile tuweze kujua jinsi tatizo lililotokea na jinsi gani tunaweza kutoa msaada kwenu.
Lakini usalama wa maisha ya wachimbaji hao unaridhisha?
Kazi zetu tunazozifanya kidogo mazingira yetu ni hatari, na hatuwezi kufanya kazi hizo kwa sababu tunatafuta riziki. Basi ni washauri tuwe makini na haya maeneo yetu. Tunapoona eneo labda ni hatarishi, basi tunaweza tukafanya utaratibu mwingine tukaachana na hilo tukaenda sehemu nyingine.
Kwa vile tunalala nyumba moja, banda moja, basi awepo kiongozi ambaye anaweza kawa anajua kwamba hawa wametoka, hawa wameingia, ili angalau tuweze kufahamia. Hiyo inawezekana.
Uko sahihi.
Majeruhi watatu walionusurika kwenye tukio hilo wamelazwa katika hospitali ya wilaya ya Mufindi wakiendelea na matibabu.
Kiunoni ndo naona maumivu,
Kiunoni ndio napata maumivu,
lakini huko kote nimepoza chini.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.